Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametutunuku afya na uhai na kutuwezesha kujumuika leo hii hapa zaidi kwa ajili ya kukutana rasmi kati yangu na bodi hii mpya ya ushauri ya wakala wetu wa mabasi yaendayo haraka wa DART, lakini pia kuwakaribisha rasmi katika ofisi ya Rais TAMISEMI na haswa katika wakala wetu huu wa DART. Lakini tatu, kuweza kukutana na kufahamiana nani ni nani ili tuweze kwenda mbele vizuri na kujadiliana namna bora ambavyo tunaweza tukatekeleza wajibu na majukumu yetu kama wajumbe wa wakala huu muhimu. Lakini ya pili, kipekee ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kututeulia mwenyekiti wa bodi hii muhimu, kama ambavyo kaimu katibu mkuu ameeleza namna ambavyo sheria ilikuwa inaeleza ikitokea bodi iko wazi ni nani anakasimiwa mamlaka ya kusimamia bodi, ilikuwa ni wazi. Lakini unapomwacha katibu mkuu inakuwa ni ngumu. Huko baadaye anajikuta na yeye anasimamia, lakini kuna mambo mengine atajikuta yeye mwenyewe ndio kafanya maamuzi, inakuwa halijakaa vizuri sana. Na ndio maana mimi cha kwanza nilipofika tu nimehakikisha bodi zote tatu hizi zilizokuwa wazi zinakamilika mapema, na namshukuru Mheshimiwa Rais, tulipompelekea tu mapendekezo hakuchukua muda na aliweza kutukamilishia uteuzi. Tunamshukuru sana. Ndugu zangu wajumbe, kama mnavyofahamu na kama ambavyo mtendaji mkuu ametoa taarifa hapa, shirika letu ile wakala huu na historia kuanzia mwaka 2007 na mmeanzishwa kwa tangazo la serikali. Majukumu yake yako bayana, ni nini mnatakiwa kufuata katika kutekeleza na kutatua changamoto ya usafiri ambayo iko katika jiji letu la Dar es Salaam, na ndio msingi na uasisi wa wakala wetu huu. Nilipokutana nyinyi niliwaambia mnafikisha miaka 15, na ndio jukumu langu la kwanza na maelekezo yangu ya kwanza kwa wakala. Ni vyema tujifanyie tathmini miaka 15 tangu kuanzishwa kwa wakala huu au tangu kupitishwa kwa sheria ya kuanzisha wakala. Je, tumefikia dira iliyoasisi uanzishwaji wa wakala huu au la? Je, tumeweza kupata mafanikio gani? Yako mengi mazuri, tunayaendelezaje? Je, kama kuna changamoto na mambo mengine hasi tunayatatuaje na kukabiliana nayo na mambo mengine kadha wa kadha. Na tatu, na umeeleza kwamba mahitaji ni walau mpate wafanyakazi wengine 41. Katibu mkuu uko hapa, tupambane tuweze kuona tunafanyaje kazi swala hili ili liweze kukamilika pia mapema. Kifungu cha 12 cha sheria ya DART kiko wazi kabisa na kifungu cha 4 vinavyoelekeza majukumu ya DART. Kwa ni vyema kila mara tuongozwe na msingi na madhumuni ya kuanzishwa kwa sheria hii, lakini pia kwa wakala huu.
Kitendo ambacho amekifanya cha kuamua kuwa na board kimeongeza sio tu confidence kwenye duru za kitaifa, imeongeza confidence kwenye duru za kimataifa, na hasa ukizingatia kwamba mradi huu ni mradi kielelezo kwenye sekta ya usafiri wa umma kwenye miji barani Afrika. Na wenzetu wanaotuangalia huko wanatupima, wanataka kuona jinsi ambavyo management ya taasisi ilivyojipanga, na wanapotafuta wanataka kuona nani yuko pale. Baada ya uteuzi tulianza kupokea simu na mirejesho kutoka hizo kanda mbalimbali huko duniani. Naomba sana utufikishie salamu za shukurani. Jambo hili haliishii hapa, limeenda mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwa maana hiyo tunaendelea kuaminika zaidi kwamba mfumo wa kitaasisi, mfumo wa kigovernance upo vizuri, na sasa maamuzi yatakuwa hayatokei tu kwa mtendaji mkuu, badala yake na yeye kuna watu hapo katikati wanachuja hata kabla ya kuja kwako Mheshimiwa Waziri, ili kusudi yapate kuwa na usahihi mkubwa zaidi. Lakini pia kipekee sana ni washukuru wajumbe wote wa bodi pamoja na mwenyekiti. Mbali na kutenga muda wenu, lakini kubwa ni ule ukubali. Nilisoma ile aya ya 4 ya barua iliyokuja ya uteuzi.
Ikiomba wathibitishe. Mpaka sasa hivi najua umeandika katibu mkuu, mimi nimenakiliwa tu, sijaona kama kuna mtu ameleta barua ya kukataa uteuzi, na hawa waliokuja ni ushahidi wamekubaliana uteuzi. Tunawashukuru sana mwenyekiti pamoja na wajumbe wote wa MABU.